Wakati wote basi tutaenda kuimba wimbo, wimbo ambao unajulikana, wimbo kwenye kitabu. Tutashirikiana pia kuimba nadhani, sababu tunaimba kumtukuza Mungu wa mbinguni, ndio maana ya kipindi hiki. Wimbo nambari 51. Wimbo nambari 51, Yesu Mwokozi, hakika Bwana Yesu. Yesu Mwokozi, kwa hakika
Baada ya kupata wimbo kutoka kwa Mkama, na sasa tutaenda kupata wimbo mwingine kutoka kwa Madamu Ana. Karibu Ana kwa wimbo, karibu sana. Lakini wakati anakuja, endelea bado tuna muda wa kutosha katika siku ya leo kuwa na nafasi za kuimba. Kwa hiyo endelea kutuma ujumbe kwa namba hiyo, na muda utakapofika utakaribishwa ili uweze kuimba. Karibuni sana.
Bwana ni mwema wakati wote. Kama kuna mtu anaojua katika vitabu vikubwa wimbo namba 60. Anafahamu. Je, Yesu nijali kweli ninapoumia, au nilemewapo na shida, ninapochoka njiani, hunijali Yesu wangu, hujitwika huzuni. Siku za uchovu Yesu hunibeba niburudike. Je, Yesu nijali kweli nikiwa gizani, nikiwa na hofu na mashaka, hivi hunikaribia. Hunijali Yesu wangu, hujitwika huzuni. Siku za uchovu Yesu hunibeba niburudike. Je, Yesu nijali kweli ninapoanguka, majaribu yakiwa magumu, ninapokosa msaada, hunijali Yesu wangu, hujitwika huzuni. Siku za
Makambi Tucasa Duce 2023. Makambi Tucasa Duce 2023. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi naendelea kuwakaribisha nyote katika asubuhi ya leo tunapokuwa tukiendelea na vipindi vyetu. Kwa hiyo naendelea kualika kama tunavyoona sasa pembeni hapo wachungaji wameshafika, na sasa kama tunavyosema kwamba nitakwenda kujihusisha, sasa utakwenda na nini? Nadhani ni wakati ambapo tunakwenda kupata sasa maneno ambayo yatatusaidia kwenda, na ndiyo maana halisi ya kubaki hapa sasa kwa ajili ya kupata majifunzo mbalimbali ambayo yatatuwezesha kwenda. Kwa hiyo niendelee kuwakaribisha sasa wote kwa pamoja, na wengine pia mlioko nje mnaendelea kualikwa kuingia ndani ili tuweze kuendelea kwa pamoja. Na kufikia hapo, huu ndio utakuwa mwisho wa kipindi chetu cha uimbaji. Niwaalike nyote tuweze kufumba macho tuombe tunapokaribisha vipindi vingine, na tuombe. Asante Baba uishiye juu mbinguni, kwa kuwa umeweza kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki ambacho tumeweza kuzileta nyimbo mbalimbali mikononi mwako. Ikiwa kuna namna tumekwenda kinyume na mapenzi yako katika uimbaji wetu, tunakuomba ukatusamee, ukatufundishe tena wakati mwingine namna njema ambayo tunaweza tukakuimbia na utukufu ukaja kwako. Tunapohitaji kuendelea na vipindi vingine, tunazidi kukualika ukawe pamoja nasi, kaa nasi ukatufundishe na kutuelekeza yote ambayo umekusudia tukaweze kuyapata katika kambi, kwani tumeomba na kuamini kupitia katika jina la Yesu Kristo, amina.
Makambi Tucasa Duce 2023.
Nitakwenda kujihusisha.
Makambi Tucasa Duce 2023. Makambi Tucasa 2023.
Nitakwenda kujihusisha.
Amina. Niwashukuru kwa kufika. Ni wakati mwingine tunapoanza vipindi vyetu, tunaanza kubarikiwa sasa. Na mbele yetu tayari wahudumu wetu wamekwisha kufika. Tulikuwa tunawatajia tu majina, nasikia Pastor Keshi Malehiwa, Christian Kivule, lakini unaanza kujiuliza ni nani. Lakini wengine waliobahatika kuwaona huko kwenye posta walioona. Sasa mambo yako live. Haleluya. Ni wakati wa utambulisho. Kabla tujaendelea, nitawatambulisha wetu kwa niaba ya chaplain wetu Pastor Shedrack Masumbuko ambaye hayupo kama tulivyokwisha kuambia. Tuko na wahudumu wetu wote. Tuko na Pastor Keshi Malehiwa, yeye anatokea ule mtaa wa Kurasini. Pastor, unaweza ukasimama ukatupungia mkono. Haleluya. Amina sana. Haleluya. Yes, tutabarikiwa sana. Mtaona soon as possible. Pia tuko na Pastor Christian Kivuyo, yeye anatokea mtaa ule wa Mbagala. Pastor, unaweza ukasimama ukatupungia mkono. Amen. Haleluya. Yes. Hao ndio wahudumu wetu. Watakapokuwa wanaanza kupresent masomo tutaona mambo jinsi yanavyoenda ni mazuri, haujawahi ona. Haleluya. Tutaona sisi wenyewe. Kwa hiyo kwa wakati huu sasa tutaenda kwenye kipindi cha imani za msingi ambapo tutahudumiwa na mchungaji Keshi Malehiwa na baadaye Pastor Christian Kivuyo atasimama kwa ajili ya somo la mahusiano, na tutaenda kulingana na ratiba yetu jinsi ilivyo. Kwa hiyo mambo yako vizuri, jiandae kubarikiwa. Hivyo kabla sasa pastor hajaja hapa, ni wasihi tuweze kusimama ili tuombe, na baada ya hapo Pastor Keshi Malehiwa atapanda kwa ajili ya imani za msingi. Tuombe.
Utukuzwe Baba yetu utupendaye, mfalme wa mbingu na nchi. Muda umefika, watumishi wako umewafikisha mahali hapa kwa ajili ya kuwatumia ili tukaweze kupata kile ambacho unatamani tukipate katika maisha yetu kwa ajili ya kujiandaa na umilele. Tunajiweka mikononi mwako. Mtumishi wako wanaposimama kwa ajili ya kutufundisha, kamtumie sawasawa na upendavyo. Nasi Roho wako Mtakatifu ajuae kufundisha akawe ndani yetu, ili tunapofundishwa tukaweze kuelewa. Tunaomba na kuamini ya kuwa utakuwa nasi toka mwanzo mpaka mwisho, katika jina lako Yesu Kristo, amina. Amen. Basi mchungaji, karibu sana kwa ajili ya somo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Makambi Duce 2022. Husisha, unajihusisha kwa maneno na vitendo. Tunapenda kuona vijana wanajihusisha wanapotamka moto wa kujihusisha, maneno yao yanaambatana na vitendo. Makambi Duce 2023.
Nitakwenda kujihusisha.
Good. I can see you standing and at least show by the show of hand kwamba kweli unajihusisha. Unajihusishaje? Umeketi bwana? Haya, niulize tena. Makambi Duce 2023. Nitakwenda kujihusisha.
Nitakwenda kujihusisha.
Haleluya.
Amen.
Pendwa, ninamshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi kukutana hapa katika mikutano hii makini ya makambi hapa Duce. Mimi ni uzoefu wangu wa kwanza kuwa kwenye makambi ya campus. Tumekuwa viongozi wa TUCASA kwa ngazi mbalimbali. Mimi nimekuwa kiongozi wa TUCASA wa kanda ya Dodoma, nilikuwa mwenyekiti wa TUCASA wa Union na wakati fulani, lakini kwa kweli hatukuwahi kuwa na njozi ya kuwa na makambi kwenye campus zetu. Tulikuwa na makambi tunaungana na washiriki kwenye makanisa. Njozi hii ni njozi ya kipekee kwa sababu inasogeza huduma hizi karibu na campus, katika karibu na wahusika. Makambi yanapofanyika kwenye vituo, kwenye vyuo, maana yake mimi ninayojua, ninayodhani hii, tunayaweka katika mazingira ambayo hawatapata waumini wa kanisa la Waadventista peke yake, lakini wanavyuo wasio Waadventista wanapata fursa ya kupata ujumbe kwa karibu zaidi. Kwa nilidhani kwamba ningekuta ukumbi huu umefurika wanachuo wako tayari kusikiliza mambo haya makubwa ambayo Mungu ameyasogeza katika eneo la chuo campus. Kwa nina kuanzia kesho tutakuwa na wanavyuo wamefurika, wako tayari kusikiliza mambo haya ambayo Mungu ameyaleta. Wangapi wanajiandaa kuleta wageni wa kutosha? Leta wageni. Tunachokuahidi ni kwamba EPA system kidogo ina nani? Asante. Nina hakika na jambo moja kwamba Mungu ana kusudi la kufanya kitu kikubwa sana mwaka huu kwenye mikutano ya makambi. Jambo kubwa litafanyika kwako. Kuna jambo kubwa litafanyika kwa mtu fulani utakayemleta hapa.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu anapokukusanya watu wake mahala, anapowaleta, ana kitu ambacho amekusudia kifanyike ambacho hakijawahi kufanyika wakati mwingine. Mungu hakuiti mahali ili akupotezee muda. Mungu anapokuita ana jambo, na hivyo liko jambo lako mwaka huu, jiandae kulipokea. Kuna jambo lako wewe kijana unayenisikia lisilo la kawaida litatokea mwaka huu. Liko jambo kubwa, jiandae kisaikolojia kulipokea. Kama ningeweza kusema, ningesema kuna mgeni wa kwako. Sasa usiwe na wivu, usiwe mchoyo. Ukitaka Bwana akubariki, uwe mkarimu. Tafute mtu mmoja, mpange, muombee, mwambie sikiza, kuna jambo kubwa linaendelea pale kwenye ule ukumbi, twende. Na kweli kuna jambo kubwa, hakutakuwa na mambo ya kawaida, maana Mungu ametutuma akiwa na mambo makubwa. Kwa alikeni wageni. Tutakuwa na maombi mazito ya kihistoria kwenye ukumbi huu. Kuna miujiza mikubwa itatokea kwenye ukumbi huu. Maana Bwana anasema niiteni, nami niite, nami nitafanyaje? Nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo yenye sifa ngapi? Kwanza magumu. Jamani, ninyi hamna mambo magumu? Sasa yataonyeshwa hapa. Nitakuonyesha mambo magumu. Sifa ya pili, makubwa. Ninyi ni watu wa mambo madogo? Ninyi ni watu wa mambo, mnahitaji mambo makubwa. Familia, hebu sema kubwa. Familia, uchumi, afya, mke, mme. Sio mkubwa wa umbo, mkubwa wa sifa. Ninyi sio watu wa mambo madogo. Unajua kuna watu hapa wameshaanza kufikiri mimi kadigirika moja kananitosha, maisha yenyewe yako wapi? Waza mambo makubwa. Wewe tu jina lako liitwe tu kirahisi rahisi, lazima watu wanapolitaja waanze na prefix Dr. fulani. Sasa unakuwa na jina jepesi ukifikiwa kama sebule. Wakitaka kuita tu Juma. Kwa hiyo kwenye makambi haya Bwana atakuonyesha mambo magumu, alafu makubwa, alafu usiyoyajua. Unajua kuna mambo hata sasa huyajui, hujui itakuwaje. Kuna watu hapa wana maswali, hivi itakuwaje? Baada ya chuo itakuwaje? Afya ya mama yangu itakuwaje? Ugonjwa wa mdogo wangu itakuwaje? Hivi mambo ya karo yatakuwaje? Hayo sio yajua. Bwana amekusudia kukuonyesha mambo ya sifa ngapi? Mambo. Kwa nini usilete wageni sasa? Sasa kipindi changu cha asubuhi hiki ni cha utangulizi. Yule mtu wa muda, mbona nionyeshe zikibaki dakika 5. Utangulizi wa imani za msingi. Sasa utangulizi wa imani za msingi, nisikilize, nataka niseme mambo machache machache muhimu kama msingi wa mada hii mpaka mwisho wake. Hebu tuombe kidogo. Baba wa mbinguni, tunakualika uwe pamoja na sisi katika mikutano hii kwa jina la Yesu, amina. Imani za msingi. Imani za msingi. Ratiba inasema imani za nini? Za msingi. Niulize jambo moja. Imani ni nini? Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri nzuri kabisa. Mungu akubariki binti yangu. Kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyo.
Onekana. Kwa hiyo tunazungumza mambo ambayo hayawezi kuonekana kwa macho, yanapaswa kupokelewa kwa imani, kwa mlango wa fahamu unaoitwa imani. Watu wa kawaida wana milango ya fahamu mingapi? Mingapi? Milango ya fahamu, sense organ ngapi? Ya kwanza, nyingine, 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 nyingine. Wakristo tuna milango ya imani, ya milango ya fahamu sita. Mlango mwingine unaitwa imani. Hiyo ni sense organ. Yaani tunaviona vitu visivyoonekana kwa mlango mwingine wa fahamu unaoitwa macho. Kwa hiyo tunakwenda kujifunza mambo yanayopokelewa bila kuonekana kwa macho, lakini matokeo yake yanaweza kuwa dhahiri. Matokeo ya imani yanaonekana kwa macho. Imani yenyewe ni jambo lisiloweza kuonekana. Sasa kwa hiyo tunazungumza imani, mambo yasiyoonekana kwa macho, za msingi. Sasa msingi tunazozungumzia hapa, tunazungumzia fundamental, neno la Kiingereza fundamental beliefs. Biblia ina mambo mengi yanayopaswa kueleweka na kuaminika na Mkristo, lakini hayo yamekusanywa kwa ufupisho, yakatengeneza vitu vichache ambavyo vitakusaidia kujifunza Biblia na kuielewa. Ni summary ya kile Biblia inachokieleza. Biblia ina vitabu 66 na sasa ina mambo fulani hivi ambayo yametafitiwa yakakusanywa pamoja, ambayo unaweza ukayaeleza kwa kifupi. Hayo ndiyo yanaitwa imani za msingi, mambo yanayoeleza kile ambacho Biblia inafundisha kwa kifupi, ndio imani za msingi. Kwa hiyo akikuuliza kipindi gani sasa hivi tunakwenda kujifunza kipindi cha imani za msingi, ni nini maana yake? Tunakwenda kujifunza mambo ambayo Biblia inafundisha. Ndio maana nitaka nianze na uelewa wa mambo uelewa au msimamo wa tumia neno gani la Kiingereza, mambo ya msingi kuhusu Biblia. Mambo ya msingi kuhusu Biblia, nadhani niyaite hivyo. Sasa kuna mambo ya msingi matatu kuhusu Biblia. Kama utayaandika haya. Jambo la kwanza la msingi kuhusu Biblia, Biblia ni neno la Mungu. Mambo matatu ya msingi kuhusu Biblia. Biblia ni neno la nani? Petro wa kwanza 1:21. Biblia inasemaje? Petro wa kwanza, waraka wa kwanza Petro sura ya kwanza mstari wa 21. Kama angelipatikana mtu akawa anasoma mafungu, asingekuwa baraka sana. Na ninyi wanachuo ni watu smart sana. Waraka wa kwanza Petro sura ya kwanza mstari wa 21. Waraka wa pili, sole. Waraka wa pili wa Petro 1:21.
Waraka wa pili 1:21, neno la Bwana linasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu.
Nasema Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya nani? Ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa nani? Wakiongozwa na nani? Roho Mtakatifu. Hilo ni wazo la kwanza la msingi kuhusu Biblia, kwamba Biblia Ni neno la Mungu. Usipoamini hilo, huwezi kuamini sehemu nyingine yoyote ya maandiko. Ni lazima uanze kuamini kwanza kwamba Biblia ni neno la nani? La Mungu. Ndio maana nilianza mwanzo nikaeleza maana ya imani. Kwa hiyo katika kipindi hiki, ili uyaelewe yatakayofuata, uanze na haya mambo matatu. La kwanza, Biblia ni neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Biblia yenyewe imesema nabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali ni wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na nani? Sasa kwenye ulimwengu wa wasomi kuna mambo mengi yanayobishaniwa kuhusu Biblia. Wako wanaoichukua Biblia kama literature, kama tu kitabu kingine cha fasihi, na kwa kweli ni ukweli. The Bible is a literary book. Ni literature, ni fasihi kwa sababu ina sifa zote za fasihi. Kwenye Biblia kuna aina zote za fasihi ambazo unaweza kuzipata kwenye kitabu kingine cha fasihi. Kuna riwaya ziko humu, kuna tamthilia ziko humu, kuna poets ziko humu, poems na vingine na vingine. Na lugha yote ya ushairi ambayo unaweza kujifunza kwenye literature iko humu. Literary languages, all literary languages of the world are in the Bible. So the Bible is a literary book. Lakini haishii kuwa literary book, ni zaidi ya literary book, ni zaidi ya kitabu cha fasihi. Ina sura ya mambo mengine makubwa zaidi ya fasihi. Kuna mambo ambayo kwenye kitabu cha fasihi, kuna mambo ambayo vitabu vikubwa vya fasihi za dunia vimeandika ambayo huwezi kuyapata isipokuwa katika neno la Mungu peke yake. Kuna nguvu ambayo Biblia inayo ambayo haiwezi kupatikana kwenye vitabu vingine vya fasihi. Sasa hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili kuhusu Biblia ni ndio kipimo cha ukweli. Ndio kipimo cha ukweli. Point namba 2, Yohana 17:17. Yohana 17:17 inasemaje? Anasema
Neno la Bwana linasema, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Uwatakase kwa hiyo kweli, neno lako ndiyo kweli.
Kweli. Kweli.
Sanctify them by the truth. Your word is the truth. Kwa hiyo point namba 2, neno la Mungu ni kweli. Sasa nyinyi ni wanafunzi wa vyuo. Kweli ni mada inayobishaniwa pia. What is the truth? Is the truth objective or subjective? Wale mliosoma kozi moja inaitwa Critical Thinking and Argumentation. Kuna mtu amewahi kusoma hiyo kozi hapa? Kuna hapa ni education. Wale watu wa social science wanaosoma political science wana hiyo kozi, na wale watu wanaosoma BA philosophy wana hiyo kozi inaitwa critical thinking. Sasa wale watu wa critical thinking wanasema no, ukweli ni kitu chochote ambacho kinakubalika kwa kundi la watu na kwa wakati fulani na kwa mazingira fulani. Ukweli sio kitu ambacho kinashikika, ambacho kimenyoka, ambacho hakibadiliki. Yaani iko hivi, dunia inasema hivi. Brother, mimi ni nani hapa? Mimi ni jinsia gani?
Ya kiume. Nani alikwambia mimi ni mwanaume? Sasa huo ni ukweli. Wanapojadili watu wa critical thinking wanakuambia no, ukweli ni makubaliano. Kwa hiyo kule Ulaya wamekubaliana sasa hivi, wanasema no, mimi naweza nikaamua mwenyewe kutangaza jinsia yangu. Hapa mimi mnavyoniona ni mwanamke, ni haki yangu, mimi ndio nimesema. Wanasema ukweli sio objective. Objective maana yake ni kitu kisichobadilika. Unaona hii ni nini? Ni simu. Lakini dunia inasema mnaweza mkakubaliana kwamba kuanzia leo hii haitakuwa simu, hii itaitwa jembe, si ndio? Na ikawa ndio ukweli. Yaani ukweli unabadilika na ni makubaliano. Sasa ndio maana watu wanasema no, hata Biblia sio ukweli ambao ni absolute objective. No, Biblia hii ni ukweli unaweza uliokuwa sawa kwa Wayahudi na kwa wakati huo, lakini hauwezi kuwa ukweli wa nyakati zote na kwa watu wote. Eti usema usizini, nani aliambiwa? Ulikuwa ni ukweli kwa wakati wao. Kile kilichoitwa zinaa wakati ule sio zinaa kwa sasa. Zinaa tunaweza kukatafuta sisi wenyewe tafsiri ya zinaa. Kwa mfano, tunaweza kukubaliana kuzini sio kutenda tendo la ndoa na mtu asiye mke wako au mume wako. Kuzini kinaweza kikawa kitu kingine, kwamba tunaweza tukatengeneza kitu kingine kikaitwa kuzini, sio kuzini. Sasa msingi uko hivi: uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo jambo la pili ambalo lazima tuliamini ni kwamba neno la Mungu ni kweli. Tafsiri ya kweli iko humo. Tukitaka kujua kama hiki ni kweli na hiki si kweli, kipimo ni neno la nini? La Mungu. Hiyo ndio fundamental, hiyo ndio msingi unaofanya sisi kuwa na mlango wa sita wa fahamu unaoitwa imani. Kwa kwetu sisi neno la Mungu ni final. Neno la Mungu likisema kula nguruwe kwa mfano ni dhambi, tunaishia hapo, full stop. Hakuna utafiti wa kisayansi unaoweza kubadilisha ukweli huu. Hata kama ukatokea utafiti sema tumekuja sisi, mimi ni profesa wa mambo ya microbiology and anatomy na nini, nimegundua kwenye nyama ya nguruwe kuna vitamini A, B, C, D, E, na kila nyama ya nguruwe unaongeza uwezo wa akili mara 5 na inakupa kinga ya magonjwa mbalimbali. Nguruwe ni salama, imethibitika kisayansi. Nguruwe sasa ni nzuri, ni chakula kinachofaa kwa watoto na wamama wanyonyeshao, ni chakula kizuri. Wakaeleza mapamphlet mengi ya faida za nguruwe. Tutabaki pale pale kwamba nguruwe ni najis. Amesema Bwana, neno lake ni la kweli, na huo ndio ukweli wa nyakati zote. Because the Bible is objective truth and absolute truth, the highest level of truth. Hiyo ni fact namba ngapi? Sasa fact namba 3 ni hii: neno la Mungu li hai. Soma pamoja nami Waebrania 4:12. Neno la Mungu li hai. Waebrania 4:12.
Neno la Bwana linasema, Waebrania sura ile ya 12, maandiko yanasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo ya makusudi ya moyo. Na
Sasa hiyo ni fact namba ngapi? Hiyo ni fact namba 3 ambayo lazima uichukue.
Kwamba neno la Mungu li hai. The word of God is living. Unajua maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba neno la Mungu halipitwi na wakati, kwa sababu linaishi, lina uhai, lina uhai. Kwa hiyo linachozungumza ni kitu kinachofaa sasa, kinachofaa kesho, kinachofaa kesho kutwa, kilichofaa jana, kilichofaa juzi, kwa sababu the Bible is not a dead book. It is a living word of God. Kwa hiyo neno la Mungu liko hai. Neno la Mungu kuwa hai maana yake ni kwamba situation ulionayo sasa hivi, leo asubuhi iliyokupata, neno la Mungu lina majibu. Pamoja na kwamba kitabu cha mwisho cha Biblia kimeandikwa karibu miaka 2000 iliyopita. The last book of the Bible was written 2000 years ago. Kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana, mwaka wa 90 baada ya Kristo kikaandikwa. Lakini bado hiyo Biblia, neno la Mungu ambalo lilikuandikwa miaka 2000 iliyopita, kitabu cha mwisho kaandikwa. Kitabu cha kwanza kinaandikwa zaidi ya miaka 4,000 iliyopita. Lakini bado sasa hivi asubuhi ya leo, situation ya asubuhi ya leo iliyokupata, ili neno lina majibu. Yaani kama kuna mtu amepigiwa simu mbaya kutoka nyumbani kwamba kuna mgonjwa, au mchumba wake amemwandikia mimi na wewe basi, neno la Mungu lina majibu. Hujalifungua tu, linakwambia kabisa. Kama kuna mtu yuko kwenye dilema, hajui achague ni yule kijana amkubalie au yule amkubalie, nenda kaulize kwenye neno la Mungu. Na majina ya hao vijana yameandikwa humo humo kabisa, kwamba ni nani, John au Alex. Utaambiwa kabisa achana na Alex, tembea na John. Yaani neno la Mungu li hai, maana yake ni kwamba liko kwa mambo yako, kwa wakati wako, kwenye situation yako, kwenye mazingira yako. Yani timely is a timely message for everyone. Yani the Bible is a timely message for everyone in every situation, in every circumstance. Hakuna kitu ambacho Biblia haina majibu na suluhisho. Sasa hayo ni mambo mangapi? Hayo mambo matatu ukiyabeba, ndio sasa utaifunguka sasa kuelewa imani za msingi. Kwanza ufunguke. Jambo la kwanza tumesema Biblia ni nini? Biblia ni nini? Jambo la pili, Biblia ni nini? Ni kweli. Neno la tatu, Biblia ni nini? Biblia ni neno la Mungu. Biblia ndiyo kweli. Biblia iko hai. Mambo matatu. Sasa nataka nimalizie kwa mambo machache haya. Nataka nitoe ushahidi wa mambo haya matatu. Kwa nini Biblia ni neno la Mungu? Kwa nini Biblia ndiyo kweli? Kwa neno Biblia iko hai? Ushahidi wa mambo matatu tu ya msingi machache. Ushahidi namba 1, kuandikwa kwake. Huo ni ushahidi nje ya Biblia. Nitakupa ushahidi nje ya nini? Biblia. Kwamba mchungaji umesema neno la Mungu, Biblia ni neno la Mungu. Biblia ndiyo kweli. Biblia ni iko hai. Neno la Mungu li hai. Unaweza kutoa ushahidi nje ya Biblia yenyewe? Jibu ndio. Sasa ushahidi wa mambo matatu. Unajua ninyi mnatakiwa muwe na ushahidi nje ya Biblia, extra biblical evidence. Kwa nini? Ninyi ni wasomi, ninyi mko kwenye mazingira ya scholars. Scholars wanashawishiwa na ushahidi mwingine. Kama kuna scholar hawezi kukifungua kile kitabu kwa sababu mimi sikiamini kitabu, bado naweza ukamwonyesha akakipenda kitabu.
nje ya Biblia. Point number 1, kuandikwa kwake. Ushahidi wa kwanza ni jinsi ilivyoandikwa, kuandikwa kwake. Sasa ngoja nikwambie, Biblia hiyo ulionayo mikononi iliandikwa kwa kipindi cha miaka 1600. Yaani kuanzia kitabu cha kwanza kilichoandikwa kinaitwa Ayubu. Kitabu cha kwanza kuandikwa kwenye Biblia ni Ayubu, sio Mwanzo, ni Ayubu. Sio Mwanzo. Mwanzo ni mpangilio tu mpaka Ufunuo. Cha kwanza ni Ayubu, cha mwisho ni Ufunuo. Kuanzia kitabu cha Ayubu mpaka kitabu cha Ufunuo kuna gepu pale la miaka 1000 na mia ngapi? 600. Waandishi 40. Waandishi wangapi? Kimwanzia Musa, Ayubu na wengine mpaka huko ni 40 others walioishi mabara tofauti bila mawasiliano, lakini wameandika ujumbe wa aina moja usiopingana. That is an evidence beyond reasonable doubt. Hivi mnanielewa? Yaani kitabu cha kwanza kinaandikwa, cha pili kinakamilika miaka 1600. Waandishi 40 hawajuani. Mmoja, wengine walikuwa Asia kule, wengine waliandikia Afrika, wengine waliandikia Ulaya. Alafu wengine walikuwa wasomi kama Dr. Luka, wengine walikuwa wavuvi kama Petro. Petro alikuwa mvuvi, anaishi kijiji kimoja cha Kapernaum. Nilifika pale mpaka nyumbani kwake pale Petro, pale nyumbani kwake alipoishi pale, Yesu alimkuta na mama mkwe wake anaumwa homa pale kwenye nyumba, bado lile gofu la nyumba Petro. Nilifika pale nyumbani mpaka chumba alichokuwa analala Petro kule Israeli mwaka juzi, mwaka jana, si mwaka juzi. Sasa huyu Petro alikuwa mvuvi, nyumba yake ilikuwa karibu na pwani tu pale Kapernaum, bahari ya Galilaya. Hakupita shule, ameandika kitabu cha Petro wa kwanza na wa pili. Hayo maandishi hayapingani na maandishi ya Luka aliyekuwa daktari physician, msomi. Hayapishani na yale ya Musa aliyekuwa daktari wa falsafa aliyesoma University of Alexandria, Misri. Sasa wasomi, wasiosoma na nini, wote wameandika ujumbe usiopingana na unaofanana. Ni ushahidi kwamba aliyekuwa anaongoza waandishi hawa ni mtu ni mmoja ambaye ni Mungu. Ndiye aliyeongea na Petro andika, Luka andika, Musa andika, Yohana andika, Yuda andika, Yakobo andika, anamwambia andika hiki. Ujumbe wao ni universal na unafanana kwa sababu Biblia ina mwandishi mmoja ambaye ni Mungu. Kwa ushahidi wa kwanza, sasa nitafutie literature yoyote unayoijua kwenye maktaba yoyote duniani iliyoandikwa na waandishi 40 wasiojuana, wenye background tofauti, iliyoandikwa kwa kipindi cha umri mrefu kama hicho, ambayo inazungumza kitu kimoja. You will never get one. Kwa hiyo ushahidi wa kwanza kwamba Biblia ni neno la Mungu ni namna ilivyoandikwa, a miraculous writing, uandishi wa ajabu sana. Lakini ushahidi wa pili kwamba Biblia ni neno la Mungu ni nini? Kutimia kwa unabii wake. Kutimia kwa unabii. Biblia ina unabii ulioeleza matukio makubwa yatakayotokea duniani, ulioandikwa na manabii. Wengine waliandika mambo yametukia miaka 2000 baadaye. Mfano, Danieli akiwa Babeli mwaka wa 560 kabla ya kuzaliwa Kristo, alifunuliwa ndoto falme zitakazotokea duniani kuanzia wakati wake mpaka mwisho wa dunia.
Kabla hazijatokea, Mungu akampatia ndoto Danieli wakati wa usiku, akaota wanyama wanne wanatoka baharini. Umewahi kusoma hiyo story ya Daniel sura ya 7? Akaona kwenye ndoto mnyama mmoja, mnyama gani? Simba. Baadaye akamuona tena mnyama mwingine dubu. Baadaye akamuona mnyama mwingine chui. Baadaye akamuona mnyama mwingine mnyama wa kutisha. Mungu akamwambia hao wanyama uliowaona, Daniel 7:17, ni falme zitakazotokea duniani. Simba ni ufalme wa sasa. Falme gani? Wa Babeli. Wakati huo Daniel akiwa utumwani Babeli, wamechukuliwa Israeli huko, wamepelekwa Iraki. Babeli ni Iraki kule. Iraki, Babeli kwa ni empire iko Iraki. Makao makuu ilikuwa Iraki. Iraki na Iran ndio ilikuwa Babylon Empire. Sasa walichukuliwa na wa Babeli walikwenda wakateka Israeli, wakachukua watumwa wakawapeleka. Mwaka wa 560 Danieli akaota ndoto. Akaambiwa yule mnyama wa pili uliyemuona ambaye ni dubu ni ufalme utakaoinuka baada ya kuanguka kwa ufalme huu. Wa ufalme utakuwa ni ufalme wa Wamedi na Waajemi. Akaambiwa tena yule mnyama wa tatu uliyemuona ambaye ni chui ni ufalme utakaoinuka, utakuwa ufalme wa watu gani? Wa Yunani. Yule mnyama wa nne uliyemuona, mnyama wa kutisha, ni ufalme wa nne utatokea duniani, ufalme wa Rumi. Jamani, hayo mambo yametokea duniani, hayajatokea? Nenda tu kwenye history tu ya kawaida. Ni kweli na kweli, baada ya muda fulani ufalme wa Babeli, Babylon Empire iliyokuwa inatawala dunia yote iliyokuwa inajulikana wakati huo ilianguka. Usiku tu mfalme wake alikuwa amefanya birthday, wanalewa, wanakunywa hapo, wameenda wamechukua vyombo vya hekaluni wanavinywea pombe. Siku hiyo yakaingia majeshi ya ufalme kingine kadogo tu kwa wakati huo kalikuwepo, wanaitwa Wamedi na Wajemi, wakaingia wakapindua utawala. Wamedi na Wajemi wakatawala dunia. Baada ya muda Wamedi na Wajemi wakaanguka, wakainuka Wayunani. Baadaye Wayunani nao walianguka, wakainuka Warumi. Baadaye Warumi nao wameanguka, zikatokea falme za Ulaya zilizogawanyika. Na baadaye unabii unasema litatokea jiwe litaijaza dunia, litakutawala, na jiwe hilo ni Yesu. Kwa hiyo ushahidi namba 2 kwamba Biblia ni neno la Mungu ni kutimia kwa unabii uliotabiriwa zamani na waandishi wa Biblia kwamba utatokea, na kweli umetokea kwenye historia ya dunia. Ushahidi mwingine ni kumhusu Yesu tu. Ukikuta kwenye Biblia kuna unabii mwingi kuhusu Yesu atakavyozaliwa. Kwa mfano unamkuta Isaya. Isaya aliandika mwaka wa 700 kabla Yesu hajazaliwa kwamba atazaliwa na bikira, kwamba atasulubiwa msalabani, kwamba mavazi yake pale msalabani yatapigiwa kula. Yaani ukienda kwa Mika atakwambia detail hizo. Na kweli miaka 700 baadaye Yesu akazaliwa na bikira, akasulubiwa msalabani, vazi lake likapigiwa kura, na mengine yanatokea. Kwa hiyo huo ni ushahidi wa kwanza ulio nje ya Biblia kwamba Biblia ni neno la Mungu. Nitafutie literature moja ambayo iliandika mambo ya miaka 1000 ijayo na yakatokea, hutapata. Kwa nini? Waandishi wake ni wanadamu ambao hawaoni kesho, lakini Biblia mwandishi wake ni Mungu ambaye eternity is in his hand, anaiona kesho kuanzia leo. Ushahidi wa tatu wa kwamba Biblia ni neno la Mungu ni uwezo wake wa kubadili tabia za watu. It is power to change life. Biblia ina uwezo wa kubadilisha tabia, yani kwa kuisoma tu namna hii. Unaiona hii Biblia? Kuna wazinzi walio concentrate tu kuisoma. Wazinzi kabisa, wanapenda kabisa sketi na suruali, lakini walipo concentrate nayo tu asubuhi, mchana na jioni, automatically hamu ikaanza kukata, ikaanza kukata, ikaanza kukata, baadaye wakaacha kabisa. Kuna walevi ambao pombe was so dear, Walipo concentrate kama wanasoma tu, Mungu wetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakao. Wakasoma asubuhi na jioni, baadaye hamu ya pombe ikakata. Huo ni ushahidi ambao huwezi kupata kwenye literature. Wewe kama ni mlevi, alafu ukiamka asubuhi soma riwaya ya kusadikika ya Shaban Robert, isome asubuhi na mchana na jioni, utazidi kuwa mlevi kupindukia. Au usome kitabu cha nani yule Penzi Kitovu cha Uzembe, unataka kuacha uzinzi, isome jo, utakuwa mzinzi maradufu. Lakini Biblia inakata addiction zote. Huo ni ushahidi. Biblia ina mifano mingi, ushahidi wa kwenye Biblia, ya Biblia. Hata hapa kuna watu ambao Biblia imefanya hivyo kwao. Kuna walevi hata sasa, lakini kwenye Biblia wameandikwa wengi tu. Walikuwemo makahaba kama yule Rahabu, mkahaba wa nchi ya Yeriko. Alipokutana na neno la Mungu, hamu ya ukahaba ikakata. Na leo utamkuta kwenye orodha ya ukoo wa Yesu. Yaani kwenye orodha ya ukoo wa Yesu kuna kahaba asiye Mwisraeli. Hayo mambo matatu ni ushahidi kwamba Biblia ni neno la Mungu. Sijaona kengele wala mtu ananionyesha muda unaendelea. Vizuri sana. Sasa mpaka hapo naomba niulize mwenye swali kabla sijaendelea. Swali nyongeza, karibuni. Nimesema mambo mangapi? Kwamba ili kuifahamu Biblia lazima haya matatu uyaamini kwanza. Kwamba Biblia ni neno la Mungu. Biblia ndio kweli. Biblia iko hai. Na nikasema mambo matatu ushahidi kwamba Biblia ni neno la Mungu. Mwenye swali karibu.
Zaidi kuwa Biblia ni neno la Mungu, lakini kwenye Biblia kuna vitu mimi vinanichanganya, na nadhani
Tumia mic.
kwamba umeeleza kwa nini Biblia neno la Mungu, kuandikwa kwake, kutimia kwa unabii na uwezo wa kubadili watu, si ndio hivyo? Lakini sasa Biblia tutawezaje kuitofautisha na literature wakati tunapoangalia literature, sawa, the same inakuwa na waandishi wake, lakini hiyo hiyo literature inakuwa inaonesha matukio katika jamii. Hiyo hiyo literature inakuwa inabadilisha watu katika jamii, sawa. Kwa mfano, unapoichukulia Biblia hiyo hiyo unaweza ukaisoma, baada ya kuisoma ikakuchanganya. Kwa mfano, kuna sehemu zingine Biblia inakuonesha sijui unywe pombe, sijui uonje kidogo, sijui ufanyaje, wengine wanasema. Alafu Biblia hiyo hiyo kuna sehemu inakuonesha kwamba vyakula sijui vingine sijui fanyaje kwa fasihi yake ile. Alafu ukiangalia nanili fasihi kama fasihi yenyewe au literature inakuwa inaonesha kabisa direct kwamba sasa hapa hivi huyu mtu aliandika ametoka kwenye jamii yako. Kwenye jamii yako ni nani? Huyu hapo unamuona. Je, ni vitu gani alivyoandika? Vitu alivyoandika vinaonekana na vinatokea katika jamii kabisa, na wewe unaviona. Alafu vingine vinakuwa vinabadilisha watu. Unakuwa unaona kabisa mtu ukisoma, unaposoma kitabu fulani kinakuonyesha kwamba mtu huyu ana sifa hizi. Wewe unachukua, unajifunza kitu gani? Kitu ambacho unajifunza ni kubadilika kutoka kwenye kitu hiki kuja kwenye kitu hiki. Kwa mfano, tuchukulie kuna kitabu kimoja waliosoma literature kwa kidato cha sita kule, kuna kitabu kimoja kilikuwa kinaitwa The Man of the People. Ukiangalia kile kitabu na ukikisoma vizuri, kinaonyesha ya kwamba mtu au kiongozi anapokuwa akitenda kazi, anafanya kazi, kuna watu wanafanya maovu, kuna watu wanafanya hivi. Hayo yote yanaonyeshwa katika jamii na yanatokea. Lakini ukiangalia, ukija kuilinganisha na Biblia, unaona kama vile Biblia inachukua vitu ambavyo muda mwingine kama vile havitokei, muda mwingine vinatokea. Sasa tunawezaje kuweza kuiaminisha Biblia katika jamii ambayo imejaa fasihi ndani yake?
Aha, sasa kwanza umesema vizuri kwamba kuna viufanano Kati ya fasihi na Biblia. Sio pointi yako ya kwanza, si ndio? Kwamba kuna kufanana fanana kati ya Biblia na fasihi, si ndio? Nimekuelewa vizuri? Unanisikiliza? Nimechukua pointi yako moja kwamba ni kama kuna kufanana kati ya Biblia na fasihi. Hicho kitu ndicho nilichosema. Yeah. Ni kweli, si ndio nilianza kusema Biblia yenyewe ni nini? Literature. Lakini ni zaidi ya nini? Fasihi. Kwa hiyo ni lazima uone namna ya kufanana kati ya Biblia na fasihi. Lakini hizi sifa tatu ambazo zinaishuhudia Biblia kuwa na nguvu kuliko fasihi ya kawaida huwezi kuzipata katika fasihi. Sasa nikuulize swali rafiki yangu. Tunayo fasihi iliyoandikwa na waandishi zaidi ya mmoja wasiofahamiana, kutoka jamii tofauti, mazingira tofauti, tamaduni tofauti, background tofauti, wenye elimu tofauti na uzoefu tofauti, na bado waliandika kitu kinachofanana. Can you find that literature? Huwezi kuipata. Subiri nimalizie. Fasihi inaandika yale yaliyomo kwenye jamii husika. Waandishi wa fasihi ni mazao ya jamii. Wale mliosoma fasihi, kwamba mwandishi ni zao la jamii, mwandishi wa fasihi ni zao la jamii. Anachokiandika ni uzoefu wake kwenye jamii. Akiandika mtu hapa, Penzi Kitovu cha Uzembe, Ben Mtobwa, nani ni nani ameandika? Sijui ni nani huyo. Huyo bwana alikuwa anaona watu wanavyoanguka kazini kwa sababu ya mambo ya uzinzi. Alikuwa anayaona, si ndio? Kwa alichokuwa anakiandika ni kitu alichokuwa anakijua. Alipotaka kuandika sasa, akatafuta lugha tu isiyo ya moja kwa moja, akamuumba muhusika pembeni, akampatia jina, akatengeneza na mazingira ya kubuni, akayapatia jina. Maana fasihi ni nini? Fasihi ni mambo yanayotokea katika jamii ambayo yanajulikana, hayahitaji imani, ila yanawekewa wahusika tofauti na mazingira tofauti ili kutowakwaza wahusika wa moja kwa Kiningi. Nani yule bibi nani? Kwa hiyo lakini Biblia is different, kwamba Biblia imeandika mambo ambayo yanavuka uzoefu wa tamaduni. Unamkuta mtu katika utamaduni mwingine anaandika jambo ambalo halihusu utamaduni wake. Kwa nini? Kwa sababu na halihusu wakati wake. Literature ina sifa zifuatazo. Kwanza, inazungumza wakati wake, wakati huo, na mambo yanayoikumba jamii kwa wakati huo, kwa sababu mwandishi mwenyewe ni zao la jamii ile. Haya, namba 2, hatuna literature ambayo imetabiri mambo yatakayotokea miaka 200, 300 ijayo na yakatokea exactly. Of course, waandishi wa fasihi wakati fulani aliandika, kwa mfano mtu aliyeandika habari ya Penzi Kitovu cha Uzembe, tunategemea hata baada ya miaka 10 wazembe kazini wanaosababishwa na wapenzi watakuwepo, si ndio? Kwa sababu hiyo ni general, hii ni habari ya jumla tu ambayo ipo kwenye jamii. Lakini Biblia ilizungumza kitu ambacho sio cha jumla. Kasema baada ya miaka fulani utatokea utawala wa nini?
Wamedi na Wajemi utaanguka. Utatokea utawala wa Yunani utaanguka. Kwa majina hicho kitu ukioni kwenye fasihi za kawaida. Lakini la tatu, nguvu ya kubadilisha. Sasa fasihi, mtu anasoma huyu mito mingi bwana, kwa sababu ya kupenda haka kabinti akaharibu kazi. Kumbe mambo haya bwana ya uzinzi haya yataniharibia kazi, ngoja nijitahidi kuacha. Anapambana, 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 anaweza akaacha kweli, si ndio? Anaweza akaacha kwa sababu amesoma akapata, akaona madhara ya uzinzi kazini. Lakini Biblia inashughulika na vitu ambavyo uwezo wa kawaida wa mwanadamu kuacha hauwezekani. Kuna watu ni walevi wa pombe ambao hawaipendi kabisa pombe. Sema jamani, mimi sipendi pombe, lakini akijaribu kuacha hawezi. Watu walioingia kwenye uraibu, addiction, out of control, wale waliotumia muda kusoma Biblia, supernaturally they were changed. Fasihi haina nguvu ya kushughulika na mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyabadilisha. Kwa hiyo ukiangalia kwenye hizo tofauti tatu, ushahidi wa mambo matatu, unaiona Biblia ni fasihi iliyo na uwezo mkubwa kuliko fasihi nyingine. Ni zaidi ya fasihi kwa sababu mwandishi wake sio mwandishi wa mazingira. Uwezo wake mwandishi sio uwezo wa kibinadamu. Mwandishi wake ni omnipresent, yuko, yupo na atakuwepo. Waandishi wa fasihi wapo, huenda hawakuwepo na hawatakuwepo. Nimekusaidia?
Kwa mfano katika kubadilisha, sawa. Tunaona kuna watu kwenye Biblia mle walibadilishwa, si ndio hivyo?
Mhm.
Lakini kitu cha msingi ambacho kinakuja kuangaliwa kwenye kubadilisha, kwa mfano kuna mama yule sio alikuwa ni kahaba.
Mm. Mm.
Sasa yule mama wamempeleka pale kwa Yesu, sawa.
Mm.
Baada ya kumpeleka kwa Yesu kwake,
Mm.
kubadilisha kwa ilikuwa ni jitihada binafsi, sawa, ambapo inaelezea pale kwamba yule mama alikuwa ametenda kosa, sawa, sijui alikuwa mzinzi yule, sijui ni kahaba.
Mm. Mm. Mm.
Sasa baada ya kwenda kwa Yesu akaona nia yake ya moyo wake, sawa. Sasa baada ya kuona nia yake, yani jitihada zake ya msingi katika kumtazama Yesu. Sasa katika jitihada hiyo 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 ambayo huwa inatumika, sawa. Kwa mfano uwezo ukasoma kitabu, sawa. Baada ya kusoma labda umesoma kwa mfano hiyo sijui Ngoswe, sawa. Jitihada zako za msingi ndo zinatakiwa kufanyaje? Kubadilisha. Sasa kuna kitu gani kama huku bado ni jitihada zile zile ambazo natakiwa nizitumie, lakini huku bado natakiwa nitumie nini? Jitihada zile zile. Lakini
Twende pole pole kwanza. Una ushahidi upi kwamba ni zile jitihada zake? Kwa nini Mariamu hakuweza kuacha uzinzi kabla hajakutana na Yesu?
ni kwamba kutokana na Biblia mimi sina ushahidi wa maana Biblia mimi sio mzoefu kidogo wa Biblia.
Sasa kwa nini unataka kuwa na ushahidi kwamba alitumia jitihada zake?
Ni
Maana Mariamu alikuwa kahaba, si ndio? Si tunakubaliana?
ndio.
Alikuwa kahaba. Lakini anapokutana na Yesu na Yesu anamwambia enenda zako usitende dhambi tena, tunamwona Mariamu anaacha uzinzi.
Ndio.
Nini tunajifunza? Kwa nini Mariamu anaacha uzinzi? Kwa sababu ya neno la Yesu, si ndio? Ni nini kilimsaidia Mariamu kuacha uzinzi?
Kilichomsaidia sijafahamu, lakini kitu ambacho kilikuwa kina
Sasa kama hujafahamu, sikiliza rafiki yangu, kama hujafahamu, si ndio ufahamu?
Kama hujafahamu, unafahamu kuanzia hapo.
Sasa yani,
Yaani ufahamu, anzia hapo sasa kufahamu kwamba Mariamu alikuwa mzinzi kabla hajakutana na nani?
sawa, kwani samahani.
Anapokutana na Yesu, anakutana na neno la Mungu.
Ndio.
Anapokutana na neno la Mungu linamwambia enenda zako wala usitende dhambi tena.
Tena. Ndio.
Hilo ni neno la nani?
Neno la Mungu na Yesu Kristo.
Lililotamkwa na nani? Hilo neno linampa nguvu Mariamu. Baada ya hapo Mariamu hatendi dhambi tena. Sasa unataka ushahidi gani mwingine nje ya neno hilo?
Sasa samahani. Kwa mfano ukiangalia, sawa, kuna watu
Nataka uende straight kwenye swali lako ili pia tupate muda wa wengine kuuliza maswali.
sawa.
Usichukue kipindi chote.
Sawa sawa.
Uliza sasa swali lingine.
Kwa mfano kwenye Biblia inaonyesha kwamba sijui watu waoe mke mmoja, sijui sijajua kama imeandika moja kwa moja kama mtu aoe mtu mmoja, ila kuna mafundisho wanafundishwa kwamba tunafundishwa tuoe mke mmoja. Lakini ukiangalia humo humo kwenye Biblia unakuta kuna humo humo kuna watu alikuwa ameoa, akaoa, akaoa, akaoa. Kinakuwa na, yani inakuwa ni changamoto kubwa kuja kuiona Biblia kama ni kitu cha ukweli ukilinganisha na vitu ambao nafasi ambayo inakuwa imebeba ukweli zaidi.
Sasa wewe umesema kitu kwamba hujui. Unajua umeshatangaza mwanzo kwamba kwenye Biblia sijui kuna mtu hujui. Sasa kama hujui, fanya kazi moja kwanza ujue. Kwa sababu kama hujui na bado unatilia mashaka usichokijua, ignorance huwa inazaa double ignorance. Sasa cha msingi kwanza shughulika ujue. Kwa mfano swala hilo la ndoa, sasa chukua muda usome kwamba kwa nini huyu, hii Biblia iliposema hivi ilikuwa inamaanishaje? Kwa nini huyu alioa wanawake zaidi ya moja? Kwa nini tena huku tunakutana na habari ya ni lazima ujue. Usipojua lazima utakuwa na mashaka kwa sababu hujui. Kwa hiyo cha msingi kwanza ng'ang'ana ujue. Kwa siku ya mada, sikiliza, siku ya mada ya ndoa, tuna kipindi cha ndoa hapa.
Sasa mimi nimeuliza hivyo kwa sababu gani?
Sasa siku hiyo ujipange kusikiliza vizuri ndoa ya mtu mmoja kwenye Biblia, utajua. Sasa nadhani
Umezungumzia kwamba tunapokuwa tunaangalia Biblia kuna ushahidi huu wa nje tofauti na kuiangalia Biblia, si ndio hivyo? Kwamba sijui ufanyaje, ukasema kwamba tunadhihirishaje Biblia. Sasa kwa tafsiri hiyo kwa haraka haraka hatuwezi kumtolea mtu ambaye hajui kuhusiana na Biblia, yani kumshawishi asome Biblia, kama tunapokuja kwenye kuinganisha na Biblia na tafsiri za nje ya Biblia, sawa, ili kusudi kumleta au kumsogeza aweze kusoma Biblia.
sasa sikiliza, kwa kuwa Biblia ni neno la Mungu, lina nguvu zaidi ya nguvu ya kibinadamu. Na mtu anapopewa ushahidi nje ya Biblia, anakwenda sasa kujifunza ili aelewe. Tukimwambia kwamba Biblia iliandikwa kwa muda wa kipindi cha miaka 1600, waandishi 40 tofauti kutoka mazingira tofauti, wenye uzoefu tofauti, na bado wanazungumza kitu kimoja, mtu mwenye akili timamu atataka kupata ushahidi kama hayo ni kweli yako. Tukimwambia Biblia ilitabiri mambo yatakayotokea miaka 2000 baadaye na yatatokea, cha kwanza atataka kujua kweli Biblia iliyasema hayo. Akifuatilia akagundua iliyasema na yakatokea, ndipo anaamini nini Biblia. Kwa hiyo ushahidi unaokuwa nje ya Biblia unasaidia scholarly mind kwenda kwenye Biblia.
Sasa wewe rafiki, kama hujaenda kwenye Biblia utayashuhudia haya sasa. Kwa sababu kama wewe mwenyewe umechanganyikiwa, unasema sijui, mimi huwa nasema mara wengine sijui, mara wengine no, sasa inabidi ujue. Nikisema Biblia ina unabii ulioelezwa miaka utatokea miaka 2000 iliyopita. Take time. Nenda sasa Danieli 2. Danieli ngapi? Hiki kitabu cha Danieli kiliandikwa mwaka gani? Kitabu hiki kiliandikwa mwaka wa 560 kabla ya Kristo. Alafu nenda kwenye history. Wasomi ndivyo wanavyofanya. Na Waadventista tunawachukua atheist wengi mno sasa hivi kuwaleta kanisani. Pale General Conference tuna kitengo kinaitwa Biblical Research Institute kule Marekani. Na pale kwenye Biblical Research Institute kuna kitengo kinaitwa Geoscience Research Institute. Hicho ni kitengo ambacho kinajaribu kujenga hoja kuwasaidia wasomi kuiamini Biblia. Kujenga hoja zilizo nje ya Biblia kuwasaidia wasomi kuiamini nini? Biblia. Sasa msomi tunamchokoza kwa hoja, alafu anakitafuta hiki kitabu ili kuthibitisha kama hizi hoja ni za kweli. Akizikuta ni za kweli, huyu msomi anaiamini Biblia. Kwa mfano, tunataka kuthibitisha kwamba kulikuwa na mafuriko gharika ya Nuhu, kwamba the flood of Noah was universal. Wanajiografia wanakuambia hamna kitu, hakujawahi kutokea kitu kama hicho nini. Sasa tunakwenda kwenye kitu kinaitwa archaeology. Archaeology ni sayansi ya utafiti wa mambo ya kale kwa njia ya kuchimba. Sasa wachimbaji wasio wa Sabato kwenye milima ya Ararati wamekutana na mabaki ya vitu vinavyoonekana kama nini, kama mtumbwi hivi, kama nini, vya kale vilivyofukiwa kwenye matope, malea za chini za nini, na wanakuja haya mabaki yalifikaje huko? Aha, inawezekana haya mabaki ni ushahidi kwamba ni ile safina ya nani? Alafu msomi anakwenda kuthibitisha kwenye maandiko, anakuta hiyo safina ili maji yakajaa yakajaa yakajaa, siku ya ngapi ikatua juu ya mlima, si ndio Biblia inasema? Kwa hiyo msomi anaiamini Biblia. Kwa hizi evidence zikuchukue wewe msomi, zikupeleke kuzithibitisha kwenye Biblia. Then you believe that the Bible is the word of God. Muda wetu umeisha. Sasa naomba tusimame tuombe, tupishe kipindi kingine. Baba wa mbinguni, Mungu unayeishi milele, tunakuja mbele zako Mfalme, tunakushukuru kwa kutupatia kipindi cha kujifunza imani za msingi. Tutakuwa hapa juma zima tukijadili mambo yanayoihusu Biblia na neno lako. Tusaidie kuielewa, kuipambanua, na mwisho iwe sehemu ya maisha yetu itakayobadilisha maisha. Neema yako iwe pamoja nasi, kwa jina la Yesu, amen.
Makambi Tucasa Duce 2023. Makambi Tucasa Duce 2023. Makambi Tucasa Duce 2023. Amina sana. Tunaendelea kubarikiwa sasa na mianzo yetu ya makambi. Naamini tunaweza tukaona sasa jinsi mambo yanavyoendelea kwa uzuri. Kwa wakati huu nitakwenda kupata wimbo mmoja Kutoka katika kwaya ya vijana Keko, naona sasa wameshafika. Kwa hiyo nitawakaribisha muweze kutubariki kwa wimbo mmoja wakati tunajiandaa na kipindi kilichoko mbele yetu. Endelea kubarikiwa, endelea kusalia hapa, lakini pia endelea kumtaarifu rafiki yako na jirani pia aweze kufika, tuweze kuungana pamoja katika mibaraka ambao tutakuwa tukiendelea nao katika ukumbi huu wa New Lecture Theater C, Sector Theater B, I mean. Karibuni sana, tuendelee kubarikiwa kwa pamoja na Mungu awabariki.
Sifa Mungu zikurudie kwa yote uliyotenda maishani mwangu. Ni wewe Mungu unayetenda maajabu mengi maishani mwangu. Sifa zako Mungu zikurudie kwa yote uliyotenda maishani mwangu. Ni wewe Mungu unayetenda maajabu mengi maishani mwangu. Nitakusifu wewe Mungu, nitainua vinubi vyangu, sauti tamu naleta kwako, kwa sababu umenitendea mambo makuu. Acha nikusifu, nitakusifu daima milele zote, nitakusifu ewe Mungu, nitainua vinubi vyangu, sauti tamu naleta kwako, kwa sababu umenitendea mambo makuu. Acha